Na kwingineko, nderemo za sherehe zimeendelea kushuhudiwa katika shule mbalimbali humo nchini katika maeneo bunge ya Webuye Magharibi na Mashariki, huku watahiniwa wakionyesha ari ya kuafiki ndoto zao maishani baada ya kujizolea alama za kuridhisha, huku wito ukitolewa kwa wasamaria wema, viongozi wa serikali kuwa tayari kuwasaidia wanafunzi wasiojiweza kuendelea na masomo yao. Jeremiah Wekesa ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Katika shule ya msingi ya wasichana ya Holy Family Misikhu wadi ya Ndivisi, shangwe zilitanda baada ya kutoa mwanafunzi bora msichana kwa mara ya pili akijizolea alama 425 Nekesa Precious. Wanafunzi wengine na wazazi wakipongeza juhudi za walimu wao, huku mwalimu mkuu wa shule hiyo Stella Hakina akidai matokeo hayo yalitokana na nidhamu njema miongoni mwa watahiniwa.
I was so happy when I got to know that I got 425 marks, and for me to reach there, it wasn't easy. It was through the hard work of my teachers, my parents, my friends, and everyone.
Truly, I did not expect it, and I thank my teachers for the guidance they offered me.
Nataka kushukuru sana especially walimu kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. Haijakuwa jambo la kawaida, haijakuwa jambo la rahisi. Ingawa pia tulikuwa tunatazamia kwamba angefaulu, lakini hatukujua kwamba angefaulu kiwango hicho.
Kiri sasa tumekuwa wa kuendelea kufanya vizuri. Nataka kushukuru wasichana kwa bidii walifanya, kuwa wasikivu na kuenenda kulingana na vile tulikuwa tunawaelekeza.
Hali sawia ilishuhudiwa katika shule ya msingi ya Webuye SA wadi ya Matulo ambapo mwanafunzi bora alipata alama 406, huku mwalimu mkuu Hilary Kachibo akisema amepokea alama ya wastani ya 324.46, huku yeye na wazazi wakishukuru Mungu kwa matokeo hayo mazuri.
Nilipata marks 406. Nataka kuwashukuru tu walimu kwa kazi nzuri ambayo walifanya na wazazi na kwa kanisa. Nataka kwenda shule ya Kamusinga.
Nilipata marks 381. Namshukuru Mungu kwa kanisa na wazazi na walimu kwa kazi ambayo waliofanya.
Nataka kushukuru pamoja na walimu, pamoja na kanisa, pamoja na wazazi, kwa maana haijakuwa rahisi, na nimetambua ya kwamba maombi inafanya kazi.
Shule ya SA imefanya vizuri katika mtihani wa kitaifa. Tumepata mean score ya 324.46. Attributed to my colleagues, the teaching staff, board of management, PTA pamoja na wazazi.
Katika wadi ya Maraka, shule ya Webuye SK ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikiongozwa kwa matokeo mema kaunti ya Bungoma, watahiniwa walisifia alama bora walizosajili, japo wakatoa wito kwa viongozi kuwasaidia kukamilisha masomo yao, kwani huenda wasimudu karo mwaka ujao, huku mwalimu mkuu Wycliffe Morris Oduor akipongeza ushirikiano wa washikadau wote waliofanikisha matokeo hayo mazuri.
Thank the teachers who spent most of their time in school. Sundays, as other children were roaming around, the teachers were here helping us to study.
I may not go to my school or pursue my career as a lawyer, but I would like to appeal to the well-wishers that they may support me with school fees.
Aged 14 400s and above, with the leading candidate scoring 417 marks. Out of which, generally as a school, we have gotten a mean score of 339.69.
Licha ya changamoto zinazokabili shule ya msingi ya Nabuyole FM iliyo wadi ya Mihu iliandikisha matokeo ya kufana kuliko miaka mingine, wanafunzi wengine shuleni humo Wakitakiwa kutia bidii masomoni, huku mwalimu mkuu Ayub Amuko akitaka wazazi sasa kuwajibika na kuhakikisha watoto hao wanajiunga na shule za upili hapo mwakani.
Nimejizolea maki 364. Ningependa kwenda shule ya St. Joseph High School. Mwenyezi Mungu amenisaidia, walimu wote wamenisaidia. Nawahimiza nyote mtie bidii, mtaweza kufaulu. Ningependa kuwa daktari.
Hakika tanguia niingie hapa, haya ndiyo matokeo bora sana mwaka huu. Mwanafunzi wetu wa kwanza ameweza kujizolea alama 375 juu ya 357 ya mwaka uliopita. Na himizo langu kwamba wazazi, naomba mkapeleke hawa watoto kwa shule ili watakuwa wa manufaa siku za usoni.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.